Bwana Yesu asifiwe. Leo nakwenda kuwaletea neno zuri sana, na hilo neno, kichwa chetu cha neno leo ni kinaitwa mfunuaji wa siri za kiungu. Nitarudia tena, mfunuaji wa siri za kiungu. Tutasoma Waefeso 1:17. Inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Mstari wetu wa mada ni maombi ya kipekee sana ya Roho ambayo yanaonesha jukumu la kipekee la Roho Mtakatifu katika kufunua siri za Mungu kwetu. Yeye ndiye mfunuaji wa mafumbo na siri za kiungu. Tunaweza kumjua Mungu kikweli na kuyajua mambo yahusuyo ufalme kupitia yeye peke yake ambaye ni Roho Mtakatifu. Wakorintho 2:11 mpaka 12 inafafanua zaidi jambo hili. Hapo Biblia inasema, na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Roho Mtakatifu anakuwezeshaje kujua mambo ya ufalme wa Mungu? Nitarudia hapo. Roho Mtakatifu anakuwezeshaje kujua mambo ya ufalme wa Mungu? Ni kwa kuyaleta katika roho yako. Ni kwa kuyaleta katika roho yako. Ubongo wako na akili yako haiwezi kuyaelewa. Lakini Roho Mtakatifu katika kushirikiana na kuwasiliana na roho yako hukujalia hekima kwa ajili ya ufunuo katika kumjua Mungu na siri za ufalme. Zaidi ya hayo, Roho Mtakatifu ndiye Roho wa kweli. Nitarudia hapo. Zaidi ya hayo, Roho Mtakatifu ndiye Roho wa kweli anayekuongoza katika kweli yote. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Haleluya. Mstari mzuri sana huo tunaupata katika Yohana 16 mstari wa 13. Awali katika Yohana 14:26 Bwana Yesu akizungumzia Roho Mtakatifu huyo huyo alisema, lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu anatukumbusha yote aliyotuambia. Haleluya. Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Haleluya. Yeye ni maskani ya hekima na maarifa yote. Katika yeye huwezi kamwe, hapa ni pazuri, katika yeye huwezi kamwe kutembea gizani au kuchanganyikiwa kuhusu chochote maishani. Kuchanganyikiwa kuhusu chochote maishani. Kumbuka hilo. Ukiwa na huyu Roho Mtakatifu, huwezi kutembea katika giza, huwezi kuwa mtu ambaye unachanganyikiwa changanyikiwa, hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza katika kweli yote. Haleluya. Kumbuka yeye aliumba vitu vyote, Kama angetambua na kujifaidisha na huduma yake maishani mwako, utakuwa chemchemi ya maarifa. Nitarudia hapo.
Ungetambua na kujifaidisha na huduma yake maishani mwako, utakuwa, haleluya, chemichemi ya maarifa na majibu katika ulimwengu wa giza, wenye uhitaji na wa ujinga. Haleluya. Mjue sana huyu Roho Mtakatifu, mjue sana. Hata hii wiki jifunze kukaa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tusome hii sala pamoja, utanifuatisha baada yangu, sawa? Haya. Baba mpendwa, ninakushukuru kwa fursa ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ambaye huendelea kunifunulia mafumbo ya ufalme. Njia yangu imetiwa nuru ili kujua na kutembea katika urithi wangu katika Kristo, nikifurahia mafanikio yasiyoisha, ushindi, kuzaa matunda na uzalishaji uzuri na furaha katika Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Wiki hii kumbuka kusema na Roho Mtakatifu katika maombi. Kumbuka kama tulivyosoma hapa leo, atakuongoza katika kweli yote. Giza itakuwa historia katika maisha yako, kwa sababu huyu Roho wa kweli ambaye anaitwa Roho Mtakatifu na anayeishi ndani yako atakuongoza katika kweli yote. Mfanye Roho Mtakatifu awe rafiki yako wa karibu kuliko mtu yoyote duniani. Na tazama maisha yako yatakavyokuwa yana nuru kila itwapo leo, na wewe utakuwa ni mshindi. Bwana Yesu akubariki. Tutakutana tena wiki ijayo na Utenzi wa Uhakika.